Yeye ni mdau mkubwa sana wa lishe, kwa sababu awali alikuwa ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, na swala la lishe ni swala mtambuka. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania, pamoja na kwamba linakaa chini ya Wizara ya Afya, kwa sababu ni mtambuka, inaingiliana na sekta mbalimbali, huwa linaratibiwa chini ya waziri mkuu. Na yeye kama kwa nafasi yake ile alivyokuwa ni waziri wa nchi wa ofisi ya waziri mkuu, alikuwa anasimamia masuala ya lishe. Kwa hiyo tumepata mdau mkubwa mkubwa sana wa masuala ya lishe. Kwa hiyo pasi na shaka na mimi tutashirikiana vizuri sana na Tanzania itaweza kunufaika.
Safi. Mheshimiwa Neema Lugangira, umekuwa unafanya kazi kubwa sana na nyingi. Ukipita kwenye mtandao wa Mheshimiwa Neema, tunasema ni watu fulani ambao hatulii sehemu moja, lakini anafanya mapambano kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile ambacho anakusudia kukifanya kwenye jamii yake kinakamilika. Ulibahatika kuwa sehemu ya kujiunga na timu ya kampeni wakati Mheshimiwa Faustin Ndugulile pale anaenda kugombea kuwa mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani. Experience ya hapo tupitishe ilivyokuwa. Pengine kuwepo kwako pale kuna vitu ambavyo vinaendelea kukuongezea wewe kwenye mapambano yako.
Nachoweza kusema ni kwamba kwanza kabisa lazima tutambue namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameifungua nchi yetu. Yaani kwa maana kwamba tukisema mwana diplomasia namba moja, hakika ni mwana diplomasia namba moja. Kwa sababu pale ambapo unakutana na mtu ukasema umetoka Tanzania, yani tayari mtu anasema wow, Mama Samia.
Yeah.
Yani mtu tayari yani unakuwa yani amesha feel kwamba kwa jinsi ambavyo rais wenu anafanya kazi, kwa jinsi ambavyo anapambana, yani tayari inakuwekea wepesi fulani. Na kwenye uchaguzi huu wa Mheshimiwa Faustin, Mheshimiwa Faustin naye alikuwa anajisimamia kwa maana kwamba kama ulivyokuwa umesema pale mwanzo, mtu huwezi tu kupata nafasi.
Ndiyo.
Ni kwamba amebobea katika eneo lake, anajiamini, ana uthubutu na ana track record nzuri, kwa maana maeneo yote aliyopita, kazi alizozifanya na michango aliyopelekea.
Kabisa.
Kwa hiyo kazi ilikuwa kwa maana kwamba mnamgombea ambaye mnamnadi anauzika. Anauzika kwamba yeye mwenyewe ni tulikuwa tunamgombea. Kitu kikubwa nachoweza kusema ni kwamba nilichojifunza kwenye chaguzi za namna hiyo ni kwamba pale waliokuwa wanapiga kura ni mawaziri wa afya. Kwa hiyo ni unapambana kwamba waziri wa afya akuelewe ili akupe kura yake, lakini hapo pia kuna siasa za kikanda, kwa maana watu ambao wametoka nchi ambazo ziko kwenye kanda fulani, lakini pia kuna mahusiano ya lugha. Kwa hiyo napo kuna hayo, lakini yote hayo tuliamudu kwa kushirikiana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, Mheshimiwa balozi wetu, lakini pia na Mheshimiwa Waziri wa Afya. Kwa kweli walituongoza vyema. Kwa hiyo sisi kama timu wote kwa pamoja tulishirikiana vizuri, yani hadi watu walikuwa wanasema kwa kweli, yani mna ushirikiano mzuri.
Tanzania.
Alafu watu walikuwa wanauliza hivi Tanzania imekuwaje? Yani mmetokea wapi? Sasa sisi ndo watoto wa Mama Samia. Yani na bado. Kwa hiyo
Watoto fulani wakitaka jambo lao liende linaenda.
tulienda vizuri kwa kweli. Kwa kweli kupitia ushirikiano na uongozi wa viongozi ambao tulikuwa nao, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Afya. Ndio.
Mitandao ni sehemu ya maisha yako na ni sehemu ambapo una huduma ya kijamii ikoje kwa hivi sasa Tanzania? Kutoka hapa kwenye lishe kidogo tugusie na huko, sababu una kofia nyingi kama ambavyo Ziza alizungumza hapo awali. Hali ya mitandao ikoje? Inakuridhisha?
Unajua kwa mara nyingi huwa nasema mitandao ya kijamii ina fursa nyingi sana. Kama mtu akiweza kutumia mitandao vizuri, kuna fursa nyingi. Unaweza ukapata fursa za mafunzo, unaweza ukapata fursa za mikutano, unaweza hata ukapata fursa za kuona kumbe kuna sponsorship kwa ajili ya kushiriki kwenye mikutano. Kuna fursa nyingi. Lakini hata fursa ya kujua na tuseme kuwasiliana moja kwa moja na mtu ambaye pengine usingeweza kumfikia kwa urahisi. Hata mimi mara nyingi nakuta kama kuna kiongozi labda au unaenda kwenye mkutano fulani, unajua kuna mtu, kuna waziri wa nchi fulani atakuwepo, ukaenda kwenye mtandao ukamtafuta, ukimwandikia ujumbe, Unashangaa na kujibu na mnaweza kuonana. Kwa hiyo ukitumia vizuri mitandao ina fursa hiyo, lakini hata na fursa za ajira. Lakini kwa upande wa pili wa shilingi pia wako ambao wanatumia mitandao vibaya, wanatumia mitandao kwa maana ya kufanya wizi wa mitandao, lakini pia wanatumia mitandao wengine kudhalilisha, kufedhehesha na kutukana makundi, hususan kundi la wanawake, jambo ambalo binafsi mimi nimekuwa nikipaza sauti sana kuhusiana na eneo hilo, hususan kwenye ukatili wa kijinsia kwa viongozi wanawake, ama niseme wanawake wanasiasa, kwa sababu ili kuimarisha demokrasia wote inabidi tuweze kutumia mitandao pasipokuwa na hofu yoyote, au pasipo kwamba mtu akishindwa kupingana na wewe kwa hoja basi anaingiza ujinsia. Haipaswi kuwa hivyo. Kwa hiyo nashukuru pia jitihada zangu za kupazia sauti eneo hilo, tuseme chini ya Ikulu ya Marekani wameanzisha mfuko maalum kwa kupitia shirika lao la misaada USAID pamoja na shirika ambalo linaitwa NDI, National Democratic Institute. Wameanzisha mfuko maalum ambao unalenga kusaidia wanawake katika siasa wanaopitia ukatili wa kijinsia mtandaoni. Kwa hiyo sasa hivi kama ukiwa mwanamke wa kisiasa ukapitia ukatili wa aina hiyo, unataka sijui msaada wa kisheria, msaada sijui wa kisaikolojia, msaada wa kuchukua hatua, wameanzisha mfuko, wewe ni kuwasiliana nao. Nadhani utazinduliwa kwenye hii miezi mitatu. Unawasiliana nao na unapata support nzima. Kwa wenzetu hata ukiwa una stress ukahitaji kwenda kupumzika, kupunguza mawazo, basi mfuko nao una budget.
Ndio, Mheshimiwa Mbunge, licha ya yote pia una interact sana na vijana ama una interact sana na watu wa mitandao ya kijamii. Unajua siku hizi nikiwasikiza wanasiasa huwa mnazungumzia fursa ambazo zilizopo. Tutasikia nchi imefunguka, opportunities zipo, lakini hivi kwa utashi wako, lakini kwa nini unakuta watu wengi bado wanadai kwamba bana ajira hamna, tupo tu nyumbani? Vitu havieleweki. Mitandao ya kijamii umezungumzia ipo, ni fursa, lakini watu wanadai bana huko kuna kodi zinatakiwa, sijui ukitaka kufungua YouTube kuna kodi. Mwingine anadai kuna mambo ya mabando, mabando yapo juu. Kila kitu kinakuja na setbacks zake. Umewahi kufikiriaje sasa ukiingia pale bungeni pale kuona da vijana wanaweza wakajiajiri, lakini kuna sheria ambazo zinawabana sana. Kwenye hili unawasaidiaje kwa muda mchache uliobaki wa bungeni kabla ya kuingia 2025? Wengi wana hii mitandao ndio ina fursa, lakini setbacks zipo, tunafanyaje?
Nachoweza kusema ni kwamba hakuna sekta ambayo haina setback. Lakini mtu kama umedhamiria kufanya kazi, ukijipanga unaweza ukafanya. Na utofauti wa kazi kufanya fursa hizi za kutumia mitandao ya kijamii ni kwamba huna hata haja kuwa na ofisi. Unaweza kufanya hata kutokea nyumbani. Kwa hata zile gharama zako kwamba sijui inabidi utembee uwe na nauli ya kuzunguka zinapungua kwa kiasi kikubwa. Na pale bungeni nakumbuka wakati serikali imeamua kupunguza gharama za kwenye usajili wa hizi online
Online media.
tuseme online media pamoja hata na magharama kwenye YouTube. Mimi nilikuwa ni kati ya wabunge ambao tulikuwa tunaipazia sana sauti swala hilo, na nakumbuka hata Mheshimiwa Judith Kapinga ambaye sasa hivi ni Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Nishati, naye alikuwa mstari wa mbele sana kuisemea katika swala hilo. Kwa hiyo tunaendelea kusema, na ndio maana tunaona kunakuwa kuna mabadiliko katika sheria zetu. Lakini jambo moja ambalo binafsi nitaendelea kulisemea katika hii ungwe iliyobakia kama ulivyosema, na hata Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa nimeshamwambia kwamba hili ni jambo ambalo naamini na yeye ataweza kujielimisha kuhusu hilo ili tupate ufumbuzi. Ni swala la kuruhusu malipo kupitia PayPal. Kwa sababu unajua unapofanya biashara ya kimtandao, njia rahisi ya kulipwa ni kupitia PayPal. Hata na wewe njia rahisi ya kufanya malipo kwenye mitandao ni kupitia PayPal, lakini kwa sasa hivi malipo kupitia PayPal hayaruhusiwi. Naamini ni moja ya changamoto kubwa sana kwa vijana ambayo inapelekea sasa hata vijana wengine pesa wanazolipwa wanazipitishia nchi jirani badala kuzipitishia hapa hapa nyumbani.
Sawa sawa, hiyo imekaa vizuri. Sasa ni kwa Ziza amezungumza hapa bana, akipitia peji yako pale, ina vitu vingi sana. Alikuwa kwenye kampeni ya Mheshimiwa Ndugulile, UN, huku huku, vitu vingi, mabinti, vitu vingi.
Anawagusa mabinti. Nikimaliza hapo nitamalizia na swali langu jingine.
Sasa kuna mbunge mmoja nakumbuka ni waziri, akarudi kwa wananchi wake akamwambia, sikizeni, mimi nawashukuru sana, yani mmenivumilia sana na majukumu ya kitaifa huko unahangaika nayo, lakini ninyi mnanivumilia. Wewe ni mbunge wa viti maalum, labda kuna sekta yako ambayo ndo ulienda kuipigania. Hivi tunawezaje sasa, yani yale ambayo uliingia nayo bungeni umeyatimiza? Kwa sababu tuna mengi mengine ambayo tunayafanya. Yale jukumu mama sasa lile mheshimiwa tumelitimiza?
Mimi nimeingia bungeni kupitia nafasi za viti maalum ngazi ya kitaifa kwa kuwakilisha kundi la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwa maana ya NGOs.
NGOs.
Naamini pasi na shaka kwamba nafasi yangu nimeitendea haki.
Ndio.
Lakini nimeitendea haki kwa namna gani? Basi miezi michache ijayo tutajua. Manake wajumbe watasema.
Wajumbe sasa na baada ya hapo sasa ni mbunge wa viti maalum.
Wajumbe watasema. Ehe. Ndio.
Mheshimiwa Neema, sasa una namna unafikiria sasa kwa baada da mwakani bana, acha tuiwe tukapambane, tukatafute jimbo tulipiganie, tuingie bungeni kama wabunge, kama mbunge sasa.
Lakini hata sasa hivi si nimeingia bungeni kama mbunge.
Yuko bungeni kama mbunge.
Sasa hivi si unajua viti maalum, yaani unajua special seat ile ni sawa. Lakini mimi nakuona ni mtu wa kusave purpose fulani. Unapenda kupigania wananchi. Unajua NGOs yani ni mashirika. Wasaa wa kuja kupambana kwa ajili ya wananchi huko. Umewaza hiyo kwamba sasa jamaa ngoja nikatafute jimbo moja labda niingie pale.
Nachoweza kusema mpaka sasa hivi mimi napambania kwanza niifanye nafasi yangu kwa ufasaha sana kiasi kwamba basi ikiwapelekea hao wanaohusika wakanihitaji tutajua huko mbele. Lakini kwa hivi sasa nimejikita kutekeleza nafasi nilionayo.
Kwa bado hujaamua sasa bana, nataka jimbo bado.
Nina muda, ila nachofahamu ni pasi na shaka nitagombea.
Utagombea eh? Sawa, na hiyo ni kitu nzuri.
Na ninavyosema kwamba nitagombea ni kwamba mimi nina nafasi yangu ambayo hata nafasi nilionayo lazima niitetee.
Ndio.
Lakini kama na nafasi yangu, kama wote ambavyo tunafahamu, bunge likishavunjwa pale hakuna mwenye nafasi yake.
Ndio.
Wako ambao watakuja kugombea nafasi nilionayo mie, hata Ziza anaweza akaingia. Kwa hiyo hatupaswi kwamba ukimwona Ziza anapita pita basi ipate hofu.
Amina, napokea.
Hapana, wewe unatakiwa ubaki kwenye mstari wako. Kwa hiyo mimi nilivyo, mimi nabaki kwenye kii yangu.
Asante.
Kii itanipeleka wapi? Hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Farani, nilikuwa nataka kusema kugombea nini?
Ulikuwa unataka kugombea wewe? Wewe unataka kugombea. Sasa ukiwa mbunge, wow, mimi ndo katibu wa mbunge. Mambo yasiwe mengi.
Jamaa unamsikia lakini.
Usitafute watu wengine Ziza, nitakuwepo katibu.
Sikia, nilikuwa nimependa Mheshimiwa Neema anavyojibu vizuri. Unajua ukiwa unafanya, nilikuwa nataka kuuliza na nitauliza, ndio maana nimeanza kwa kusema nimependa Mheshimiwa Neema anavyokuelezea vizuri kwamba ukiwa unafanya kitu ambacho unakifanya unajua kabisa.
Ulikuwa unataka kuuliza. Ushauliza? Ah, sawa. Ndio. Sasa hivi unaweka vizuri, unamwekea vizuri.
Siweke vizuri.
Sasa usimkatize. Hebu sema,
Ndugu yangu, huyu ndio yule kijana ambaye kwenye hii familia ndio ninavyoishi naye hivi. Kwa hiyo mzoee, hajuagi kuna mgeni au nini.
Twende Ziza, sawa.
Ehe.
Mheshimiwa Neema anafanya vitu vinaonekana. Bahati mbaya hajifichi akifanya vitu. Umeelewa? Kwa hiyo najaribu kusema kwamba mtu akiwa anafanya kitu, wakati mwingine kitu anachokifanya kikionekana kwa watu, watu hawawezi kuacha kuangalia anachokifanya.
Hivi ile haikutokege huyu naye kila kitu haitokeage ile.
Sasa nikwambie kuna moja ya mahojiano.
Tusikie jamani.
Kuna moja ya mahojiano.
Hivyo mbona hutaki kuniacha mimi nikamalize?
Ndio nilikuwa hapa pona pona.
Ngoja kwanza, kuna moja ya mahojiano Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nadhani alikuwa anahojiwa na Kija kama sikosei. Akawa anaelezea historia yake. Akasema yeye wakati anafanya kazi alikuwa mtu anafanya kazi, anafanya huku chi chi chi. Watu wakawa wanasema ana kiherehere, ana kiherehere. Tena akasema tena kwa mwanamke usipokuwa na kiherehere huwezi kufika.
Umenielewa? Kwa hiyo hiyo miluzi miluzi wala hata tusumbui.
Kwa hiyo kwa mheshimiwa kwa hiyo hicho
Na kama ni maneno, maneno hata kwenye kanga yapo.
Asante, asante.
kiherehere kipo yani mheshimiwa.
Yaani afu sio kelele, kwa sababu sisi tunatekeleza majukumu yetu.
Ndio.
Ushaelewa? Mtu unapotekeleza majukumu yako, hata na wewe unaweza ukatekeleza majukumu yako. Kwa hiyo alafu kuna slogan moja mimi naipenda sana. Slogan nini kwa hisani ya NBC wana kofia yao moja hivi. Inaita shinda mechi zako kinamna yako. Kwa mimi nashinda mechi zangu kinamna yangu.
Kwa unaona unashinda mechi zako.
Nilitaka kuuliza swala la maendeleo.
Sasa nilitaka ushauliza.
Nataka kuuliza, nashindwa kwa sababu kila nitaka kuuliza una interrupt.
Ah, sawa. Twende.
Umenielewa? Mheshimiwa Neema amekuwa na Neema na Maendeleo, lakini tumeona Neema na Maendeleo Fund. Hii imetokana na wananchi wenyewe kuamua kuchangia huo mfuko au ni wewe na plani yako?
Yaani wazo hilo lilivyokuja, mimi nakumbuka nilivyoingia tu bungeni. Tena nilikuja hapa hapa Clouds. Nilikuwa na kipindi na Barbara Hassan, wakaniambia sasa umeingia bungeni, watu wana hashtag zao, wanaita nini, wewe ya kwako ni ipi? Nikasema mimi Neema na Maendeleo, kwa sababu mimi napenda mambo ya maendeleo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya shughuli ndogo ndogo kwenye jamii. Mwezi wa tatu mwaka huu kwenye group moja ambayo tunakuja kwenye matumizi sahihi ya mitandao. Kwenye group moja inaitwa Kagera Mpya ambalo liko chini ya kangu anaitwa Kimodoi Diaspora.
Kimodoi,
Kimodoi mwamba kabisa.
Namba moja
Diaspora ambaye kwa kweli anatumia mitandao vizuri. Hata juzi hapa tumefanya shughuli kubwa sana ya wazee ya Kilima, ambayo ameiratibu vizuri na mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu alikuwepo kama mgeni rasmi.
ya Kilima ya wazee ya.
Sasa yule kijana ni kijana mdogo lakini ana mvi nyingi. Kwa hiyo anajiita Lowassa Junior. Akasema hii Neema na Maendeleo mnafanya kazi kubwa, basi tuanze kuchangia, tuite iwe initiative au fund. Kwa kila mwezi watu wanachangia, iwe 2000, iwe 3000, 5000, 10,000, na kila mwezi tunafanya kakitu kadogo kwenye jamii.
Sawa, tumekuwa tunaona maendeleo ambayo unafanya, movement zako unazozifanya, na sisi tunasema tunakupongeza na tunakutakia kila la heri. Tunaamini kila kitu kinakuwa na kusudi yake, na hilo kusudi lilo ndani yako endelea kulitoa kwa ajili ya Watanzania, kwa sababu hata huko unakokwenda uendi kama Neema Lugangira Kagera, unaenda kuiwakilisha Tanzania. Usichoke, vikwazo ni sehemu ya kukufikisha kule ambako unataka kufika. Sisi tunakuombea kila la heri na tunaamini una mengi sana ya kufanya ambayo bado Mungu atakavyokujalia utaendelea kuyafanya. Chochote ambacho unahisi unataka kuzungumza na watazamaji wetu sasa hivi tunapoenda kuweka nukta.
Mimi nachoweza kuambia watazamaji wetu ni kwamba tuendelee kupambana. Mtu unapofanya kazi yoyote ile, mimi ni muumini wa kubadilisha changamoto kuwa fursa. Kwa hiyo ukiona unapata mkwamo, tafuta namna ya kukwamua huo mkwamo. Ukiona kwamba kuna mtu anataka usipige hatua, wewe pambana. Yani pasipo kuyumba ili uweze kufikia pale ambapo umepanga kufika. Na kauli mbiu yetu moja kubwa ni kwamba tukutane site, na popote ni site.
Ndio.
Na hakuna kurudi nyuma unapokuwa unapambana na site yako mpaka jambo likamilike.
Sawa sawa.
Na kwa kuhitimisha niseme tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitumie fursa hii kuhamasisha watazamaji wote, Watanzania wenzangu wote, kwa namna ambavyo tunapaswa kujiandikisha kuanzia tarehe 11 Novemba mpaka tarehe 20 Novemba. Tusiache kwenda kujiandikisha ili kwenye daftari la makazi ili tuweze kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia nitumie fursa hii wanawake wenzangu ambao wanataka kujitokeza kugombea, wakati ni sasa. Mheshimiwa mwenyekiti wetu Mama Mary Pius Chatanda pamoja na makamu mwenyekiti Zainab Shomari wamekuwa mstari wa mbele kuhamasisha kwamba wanawake wajitokeze, na naamini wanawake watajitokeza kwenye uchaguzi wa mwaka huu na uchaguzi wa mwaka kesho inshallah.
Inshallah, inshallah. Asante Farani, naamini una kingine cha kusema.
Sina kingine zaidi ya kuwauliza tu, Waba Olinka ulikuwa wapi wakati wenzako?
Wabolinka, ungeuliza vizuri tukakuelewesha inavyoulizwa.
Waba Olinka.
Umeenda kuGoogle.
Sija Google, nimemuuliza mhaya mmoja hapa. Kaniambia sema Waba Olinka.
Wabolinka jamani.
Kwamba nilikuwa wapi?
Hebu itamke vizuri Mheshimiwa Neema.
Ulikuwa wapi sijui inasemaje? Ulikuwa wapi?
Umesemaje? Umesema nilikuwa
Waba
Amesema Waba
wapi?
Olinka.
Olinka.
Amejitahidi.
Hebu itamke vizuri, legeza ulimi huo.
Ulikuwa wapi wakati wenzako tunaanza Central Clouds TV? Kolabo ilikuwa nzuri sana na ndugu zangu kutokea Ziwa Victoria. Nyumbani kwa Sato, nyumbani kwa kahawa, nyumbani kwa senene, nyumbani kwa ndizi. Kolabo na mimi mkulima kutokea bonde la mto Kilombero, Morogoro, Tanzania.
Nyumbani kwa mchele.
Na hapa ni Mikocheni, Mikocheni, Kanisani Road, Dar es Salaam, pembezoni tu mwa bahari ya Hindi.
Yeah.
Ni Central Clouds TV, ilikuwa nzuri sana.
Hivi ushafika Bukoba wewe?
Bukoba sijawahi kufika, nilitaka niende kwa ajili ya kupeleka barua, lakini sasa ikashindikana.
Basi karibu Bukoba. No.
Kwa sababu muolewaji akasema hapana, huna Hela salio langu lilikuwa dogo 12,000, wakasema hapana, kiukweli.
Status inafuata.
Shukrani.